Karibu kwenye makala ya lishe mitaani. Hii leo tunazuru maeneo ya Meru. Lishe la Kagitembe likiwa lishe maarufu sana nyakati za hapo awali.
Chakula chenyewe kilikuwa kitumika kwenye pahali kunatakikana kazi ngumu sana sana, wanaume wakitoka kwa shamba kufanya kazi ngumu kwa shamba, wanakuja wanatengenezewa hii chakula. Pia ilikuwa inatumika kwenye sherehe za kutayarisha watoto kwenda kupashwa tohara. Hii chakula ilikuwa ikipikwa usiku,
Lishe hili huwa rahisi sana kuandaa na viungo vyake pia hupatikana popote sokoni.
mojawapo ikiwa ni ndizi, viazi, kuna mahindi iliyochemshwa, maharagwe pia iliyochemshwa, kitunguu maji na mboga ya kienyeji iliyochemshwa na kukatakatwa kwa jina maarufu kama kaurura. Unachukua kitunguu, unaweka mafuta kiasi, unakaranga kitunguu. Ikielekea kuiva, unaweka viazi pamoja na ndizi zikiwa pamoja, sababu hizo ni utafiti unaelekea kuwa zinachukua muda sawa kuiva. Zikielekea kuiva vile, sababu ushachemsha maharagwe yako na mahindi, unachukua mahindi unaweka. Ikienda kumaliza ile maji, unaongeza chumvi kidogo. Ushamaliza kuongeza chumvi, unachukua chakula unaibonda. Sasa kutoka hapa, ukiwa usha ibonda imekuwa namna hii, unaweka kaurura.
Sasa tazama uhondo. Lishe tamu hili. Sasa mtazamaji, umejionea Meru sio miraa pekee, aidha kuna vyakula vya kipekee. Kimani Githuku, K24, makala ya lishe mitaani.